Hatari sana. Nitumie fursa hii, toka jana tumekuwa tunakuambia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud, tutakuwa naye leo, na kwa bahati nzuri ameweza kufika hapa kwa ajili ya kuungana na vijana wake na kuzungumza na sisi mawili matatu baada ya kuisikia freestyle battle ya mwaka 2018.
Ninawashukuru na kuwapongeza sana vijana walioshiriki katika freestyle battle.
Ndio.
Ni jambo jema na ni jambo zuri.
Ndio.
Niseme ninafarajika kuona vijana ambao wana mitazamo mizuri na mitazamo mipana sana ya maisha yao, lakini na ile future yao.
Ndio. Ndio.
Ndivyo ambavyo vijana tunatakiwa tuwe.
Ndio, ndio.
Tusiwe vijana ambao tunafikiria kula na kulala tu nyumbani, hapana.
Ndio.
Lazima tuifikirie kesho.
Ndio.
Na utaratibu mzuri wa kuifikiria kesho ni kusoma mazingira yanayokuzunguka.
Ndio.
Kwa wao wameangalia mazingira yanayowazunguka ni yapi, wakabaini kwa vipaji vyao lazima wapasuke, ndio lugha ambayo umetumia.
Ndio.
Kwa hiyo wakipasuka na maiki itajibu. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli yanafurahisha sana, na niseme kwamba ninapenda penda sana sana.
Ndio.
Mimi mwenyewe binafsi katika jambo ambalo nimeliandaa kwa ajili ya vijana, pengine siku ilikuwa bado ya kusema, lakini nitasema kidogo tu.
Sawa, sahihi.
Kupitia kampeni yetu ya Mimi na Wewe, nina program pale inaitwa program ya kuwawezesha vijana au Youth Empowerment Program.
Ndio. Ndio.
Na katika program hiyo moja nililenga kwa upande wa sanaa kuja kuangalia vipaji vya wasanii ili tupate angalau watatu, na baadaye ndoto zangu nikiwa kiongozi halafu kijana tuje tuwe na sisi angalau tuna akina Diamond wa kwetu hapa, akina Alikiba wa kwetu hapa.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hawa vijana wanachokifanya kwa kweli wanaelekea moja kwa moja katika zile ndoto ambazo mimi mwenyewe ninazo. Niseme kwamba hakuna kazi ambayo haina manufaa. Kazi zote zina manufaa, ni swala tu la uvumilivu, ni swala la kujituma na vile vile kuongeza jitihada kila siku.
Ndio.
Hiyo ndio italeta majibu mazuri zaidi ya kazi unayoifanya. Kwa hiyo vijana niwaambie kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja sana, na nilivyokuwa nazungumza na Two Points na mwenzake, tumejaribu kufafanua mambo mengi ambayo yatafanyika kupitia program yenu hii ya Freestyle Battle, na nimewaambia kwamba baadhi ya zawadi kupitia kampeni yangu ya Mimi na Wewe nitatoa mimi mwenyewe zawadi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo tusiogope. Kitu tunachokifanya ni kikubwa, na sisi kama vijana wenzenu, kama serikali ya mkoa tunaunga mkono kwa niaba ya serikali kuu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Amekuwa akitukumbusha kila wakati Mheshimiwa Rais kwamba tuhakikishe kuwa tunasaidia wananchi wetu, tunasaidia wananchi tunaowaongoza kwa niaba yake.
Ndio.
Kwa hiyo na nyinyi mupo katika wananchi hao, tutaendelea kutoa msaada kwenu.
Ndio. Mara kadhaa kuna picha nimekuwa nikikuona na wasanii. Kwa mfano nilikuona na mtu kama Sheita, umeposti kupitia kwenye mtandao wako wa Instagram, ukaandika kwamba loading au kuna kitu kinakuja. Mimi mwenyewe nilisema wow, mheshimiwa na Sheita. Baadaye nikakuona pia na Ben Pol. Labda tuanzie hapo kwa hao wawili.
Nimesema mwanzo kwamba wasanii wana mchango mkubwa kwanza katika kuelimisha jamii katika mambo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kuwa sisi serikali tunao wajibu huo, lakini tuna nafasi ya kutumia taaluma mbalimbali, fani mbalimbali katika kufikisha ujumbe, kufikisha taarifa, katika kuwakusanya na kuwashirikisha wananchi katika mambo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo wasanii hawa ambao uliniona nao akina Shetta, akina Ben Pol, pengine na wengine ambao umeniona nao, ni katika utaratibu wa kuandaa mazingira ya wasanii wetu wa Zanzibar, hasa wa kizazi kipya kwa maana ya hip hop, waweze sasa nao kuweza kujifunza kupitia wenzao wale, ni mbinu zipi, ni mambo yapi ambayo yanaweza yakafanyika na sisi tukaweza kuitumia sanaa hii ya mziki wa kizazi kipya katika kuelekea kwenye ajira.
Ndio. Ndio, ndio.
Na wataweza kuelekea kwenye ajira kwa sababu wasanii wale ambao nimekutana nao pamoja na hao wakubwa, hata nadhani wiki iliyopita nilikutana na Diamond na wengineo, tunajaribu kubadilishana mawazo, na mimi ninachowaomba kwao kikubwa ni kimoja: vipi watanisaidia Kuweza kuwasaidia wasanii wa Zanzibar waweze nao kuinuka au kupata kuchupa kutoka walipo kuweza kwenda mbali zaidi.
Diamond hivi karibuni. Ndio.
Kwa hiyo yako mambo mengi, yako mambo ambayo wamenifunza sana. Wengi walikuwa wasanii wakidhani tu kwamba ili uweze kupaa, kwa maneno ya vijana, ni lazima urekodi albamu yako pengine Dar au urekodi South Africa. Hilo ni moja ambalo vijana wengi wanadhani hivyo. Lakini pia iko dhana au nadharia ambayo inasema kwamba mziki nayo ni ajira, na kama ni ajira au kazi yoyote ile inahitaji kitu cha msingi kimoja, management.
Ndio. Ndio, ndio kweli.
Lazima uwe na management nzuri ambayo inakusimamia wewe mwanamziki, kwa sababu wewe mwanamziki pamoja na kipaji chako, lakini mwanadamu una mapungufu yako mengi, unahitaji kuongozwa kuelekea kwenye sanaa ya uchumi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikosa hicho kitu, unaweza ukajikuta unafanya sana, unakuwa unaibuka na kipaji kikubwa, hatimaye kipaji hicho kinapotea na hakionekani.
Ndio.
Kumbe kilikosa management nzuri. Kwa hiyo hilo nalo ni moja ya jambo ambalo linapaswa kuangaliwa. Kuna swali pia la vyombo vya habari. Vyombo vya habari hivi mbalimbali, of course vingine vya serikali, vingine ni vya binafsi, lakini tunao wajibu wa pamoja baina ya serikali na sekta binafsi kunyanyua vipaji, kunyanyua sanaa mbalimbali ambazo tunazo ndani ya nchi yetu, ili kusudi sasa hawa wasanii waje wawe ni wa mchango mkubwa kwa vyombo vyenyewe vya habari, kwa taifa na kwa wenyewe kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni moja ya jambo au mambo ambayo tumekuwa tukibadilishana sana mawazo, na tumeanza pia kushape au kuandaa mwelekeo wa hayo mashindano ya kupata hivyo vipaji yaweje.
Ndio.
Kwa hiyo wamenipa ushauri, kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo tuko nalo. Lakini pia wamenipa nafasi kwamba tunapokuwa na shughuli mbalimbali za kiserikali, za kitaifa, pia naweza kuwaalika nao wakawa sehemu ya sisi katika kushirikiana kwenye mambo hayo. Kwa hiyo ni mashirikiano ambayo yanalenga zaidi kuweza kutusaidia wao, kwa sababu tayari wamepiga hatua fulani katika mziki, waweze kuwasaidia wasanii wetu wa Zanzibar nao waweze kupiga hatua fulani katika mziki. Ni hilo zaidi.
Sawa. Zanzibar kidogo, tamaduni zetu ambazo tulizokuwa nazo na silka, bado kuna wazazi hawakubali kwamba muziki wa kizazi kipya unaweza ukaleta tija labda kwa mtoto wake au hata kwa ndugu yake. Bado kuna hiyo imejengeka hiyo dhana. Sijui mheshimiwa unaiwekaje sawa? Na leo tumekualika kwa mara kwanza kabisa unahudhuria kwenye show ya muziki peke yake. Kidogo hapo.
Sio tu mziki wa kizazi kipya, lakini nizungumzie sanaa ambayo na mziki wa kizazi kipya ni sehemu ya sanaa.
Ndio.
Mimi nadhani suala la maadili, maana pengine ndiyo msingi wa dhana hiyo.
Okay.
Suala la maadili ni suala ambalo kila mwanadamu kwa mujibu wa historia yake, kwa mujibu wa mila na silka na desturi ya eneo analotoka pamoja na jamii yake, nchi yake, mkoa wake na kadhalika, ni vitu ambavyo kila mmoja anapaswa awe nacho na hakatazwi.
Ndio. Ndio.
Hakatazwi kuwa na shughuli nyingine ambayo haitaathiri misingi hiyo ambayo nimeieleza hapo awali.
Ndio. Ndio.
Pengine kinachowapa wasiwasi baadhi ya wazazi ni kwamba kuna uelewa kidogo mdogo.
Ndio.
Baadhi ya wazazi wanadhani kwamba tunapozungumzia mziki wa kizazi kipya tunazungumzia uhuni.
Yeah, ndio.
Sasa hii dhana unapokuwa unayo na ikiwa bado hujapata elimu au uelewa wa kutosha kwenye eneo hilo, unaweza ukaamini kwamba mziki wa kizazi kipya maana yake ni uhuni. Hapana, sio kila wakati kuwa mziki wa kizazi kipya ni uhuni.
Ndio.
Mziki wa kizazi kipya inaweza ikawa ni elimu tosha, kwa sababu kuna kitu wazungu wanaita peer training, peer gathering. Pia kwa Kiswahili ninachokifahamu mimi, maana yake ni wale watu ambao wanaendana.
Ndio.
Sasa hawa hawa wanamziki wa kizazi kipya ukiwatumia wawaelimishe vijana wenzao, ni rahisi vijana wenzao kuelewa kuliko kumchukua mtu mzima aje sasa aelimishe wale vijana, inakuwa shida kidogo.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo ile peer group, yani kundi linaloendana, unapoliunganisha kwa kile ambacho kinawaunganisha, ambacho kimojawapo ni mziki wa kizazi kipya, inawezekana sana.
Kwa hiyo tunaweza wakatusaidia hawa kupunguza wimbi la dawa za kulevya. Wanaweza wakatusaidia sana kwa sababu wao ndio wataelimisha vijana wenzao. Wanaweza wakatusaidia kupunguza wimbi la wizi au vijana kuwa ni vibaka na vitu vingine vya namna hiyo. Ni vijana wenzao. Kwa hiyo hawa hawa ambao tunaita ni mziki wa kizazi kipya, kwa upande mmoja ukiwa umechukua ile sura moja tu ya kuharibika kimaadili, unaweza ukaona kama ni tatizo. Lakini ukitazama upande wa pili, wanao mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu. Na mimi binafsi naamini kwa sababu vijana wa leo ambao tunasema wa .com, sio wale wa PO Box.
Sio wale wa PO Box.
Vijana wa .com wanaelewana kwa staili yao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mziki wa kizazi kipya unaweza ukawaunganisha kwa haraka sana vijana wengi kuliko pengine njia nyingine ya sanaa kwa wakati huu tulionao.
Na